الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 3 Rabiul Awwal fungo 6 mwaka 1444 Hijria, sawia na tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2022 Miladia, kwenye maudhui tufuateni tusizusheni, tufuateni tusizusheni. Limadha al-ittiba'u? Kwa nini kufuata? Lianna al-asla fi dini al-ittiba'u, kwa sababu asili katika dini ni kuandama, asli katika dini ni kufuata. Na al-ittiba'u ni masdaru fi'l ittaba'a yattabi'u ittiba'an, wal-ittiba'u ambao kwa maana ya kufuata, huwa tamassuku bil athari al-marwiyati duna al-akhdhi bi istihsani ar-ra'i. Hii al-ittiba'u maana yake huwa tamassuku bil athari al-marwiyati, ni kushikamana na athari zilizopokewa. Na athari huja kwa maana hadithi za Mtume katika mustalah, kushikamana na athari zilizopokewa, duna al-akhdhi bistihsani ar-ra'i, bila kuchukua kupendekeza ama kufanya mzuri fikra, bila kufanya fikra mzuri. Yani usifanye fikra ni mzuri ukaacha kushikamana na athari. Hili lajulikana kama at-taqlidu katika vitabu vya kifiqhi. Katika fiqhi ni at-taqlidu. Waislamu watukufu, al-ittiba'u, hili la kufuata, wal-iqtida'u wat-ta'assi bin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kufuata na kujiliwaza, kuchukua liwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil i'tiqadati, katika itikadi zote. Intabih, fil i'tiqadati, katika itikadi zote, wal aqwali, na katika maneno yote, wal af'ali, na vitendo vyote, waturuki, na katika kuacha mambo, ma'a tawaffuri alqasdi wal iradati fi dhalika kulli, Pamoja na kupatikana makusudio na nia kwenye yote hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 21 Suratul Ahzab asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa nini? Kuwa kielelezo chema, kielelezo kizuri kwa mtu gani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira, kwa yule mwenye kumtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathiran, tena akantaja Mwenyezi Mungu sana. 21 Al-Ahzab. Waislamu watukufu, kabla ya kiini cha maudhui ambao tushayaanza tushayashiria, lakini kuna kitu kimoja muhimu nataka tutembee nacho, kwa hivyo munisikilize vizuri sana. Kipimo cha sharia, kipimo cha sharia kwa maana mizani ya sharia. Waislamu watukufu, Farasulullahi sallallahu alayhi wasallam huwa almizanul akbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mizani kubwa sana, alladhi tuzanu alayhi al-a'malu, ambaye amali hupimwa juu yake. Famahma qala qailun, namna atakavyosema mwenye kusema, qaulan, akasema neno, au faala fi'lan, au akafanya kitendo, au iddaa da'wa, ama akadai madai yoyote, fala qimata laha, hayatakuwa na kima, hayatakuwa na wizani, hatta tazina kalamahu, mpaka uyapime maneno yake, wa fi'lahu, na kitendo chake, bil mizani akbar, kwa mizani kubwa sana. Wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie. Nishawapa ramani ya nitakao kuyasema, na Mungu atie taufiki ya kufahamika. Kipimo cha sharia na mizani ya sharia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan, kwa masuala haya, ili tupate kipimo, mimi niwe na kipimo ama wewe uwe na kipimo, pacha jawabu la moyo wake kwenye moyo wako kwa masuala yanayofuata. Moja, kuwa na kipimo, fahal anta mimman ataa albashira nadhira, je, wewe ni katika miongoni mwa wenye kumtii albashir an-nadhir ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja, hal anta mimman ajaba ad-da'iya sallallahu alayhi wasallam, je, wewe ni katika wale walojibisha kumjibisha mlinganizi ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile ajibu da'i Allah ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hal anta mimman istajaba, je, wewe ni katika wale walojibu litahdhirihi, matahdharisho yake, fahama nafsahu nara jahannam, akaihami nafsi yake na moto wa jahannam. Wa kabla an ta'jala bil ijaba, kabla hujafanya haraka kujibu, undhur ila aqwalika, yatazame maneno yako, wa a'malika, na matendo yako, hal hiya wifqu shari'atihi, je, maneno yako na vitendo vyako vyafikiana na sharia yake? Wama jaa bihi, na aliyokuja nayo. Faya saadata man ata'ahu wattaba'u, saada furaha ni ya mwenye kumtii yeye na kumfuata yeye. Wa ya khizya wa nadamata man khalafa amrahu wa asahu, na hizaya na majuto ya mwenye kukhalifu amri yake na kumwasi yeye. Tufuateni, tusizusheni. Fakun muttabi'an wala takun mubtadi'a, Kuwa ni mwenye kufuata, usiwe ni mzushi. Waqul, kisha wewe sema, ala wa inni muttabi'un, jua na kufahamu si mimi hakika ni mwenye kufuata, walastu bimubtadi'in, na mimi si mtu wa kuzusha. Tofauti kati ya at-taqlidu wal-ittiba'u, mawili hayo kuna tofauti gani? Amrun ma'rufun inda ahli al-ilm, hili ni jambo maarufu mbele ya wenye elimu. Ibn Abdul Barri fi jami'ihi, sikiliza anavyosema, at-taqlidu ma'nahu, taqlidi maana yake fi shar'i, katika sharia, arrujuu ila qawlin la hujjata liqailihi alayhi, ni mtu kurudi kwenye neno kauli ambao hana huja kwa yule mwenye kusema juu yake, akatoa kauli hana huja juu ya kauli hiyo. Wadhalika mamnu'un minhu fi sharia, na hilo limekatazwa kutokamana naye katika sharia, hilo limekatazwa katika sharia. At-taqlidu wal-ittiba'u, na ittibaa ma thabata alayhi hujja, ni lile jambo ambalo limethubutu huja. Tatu, Suratul A'raf, asema Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuamrisha, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mulichoteremshiwa nyinyi, fuateni kile mulichoteremshiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wala tattabi'u min dunihi awliya, musifuate asiyekuwa yeye Mungu kuwafanya ni vipenzi. Musichukue wengine mukawafanya ni vipenzi, mukamwacha mpenzi Mungu, kwa sababu mu'min anatakiwa kipenzi chake cha kwanza kuliko yoyote awe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimfanye mwingine kipenzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Qalilan ma tadhakkarun, ni wachache sana munaokumbuka hayo. Wenye kukumbuka haya ni machache. Ndipo ukaona wamefanywa vipenzi asiyekuwa Mungu kwa kuandamwa kwenye kuzusha na kwenye kuzidisha, kinyume na mpango wa Mungu na kinyume na mpango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabihu ikhwa, wengi wamekuwa wazushi na uzushi kuwa mwingi kinyume na maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema fuateni kile mulichoteremshiwa nyinyi. Mulichoteremshiwa nyinyi ni Qur'ani ilofafanuliwa na kutafsiriwa na kutupa miangaza na miongozo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idhini ya Mungu kule kunakotakiwa kutafsiri. Mtume bayana yake aliifanya kulingamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kwa hivyo sisi kwenye msimamo huu tunasema hivi, tutafuata ya sawa tulofunzwa na nabii yapate kutuokoa katika safari hii. Sisi tuko safarini, tunataka kuokoka kwenye hii safari ya kwenda kuhisabiwa, na hilo si usanii. Kuhisabiwa si usanii, ni jambo ambalo liko, na tusiwe na bidii kufanya wingi uzushi. Haya nimeunganisha na neno la Ibn Abil Izz aliposema wal ibadatu mabnaha ala sunnati wal ittiba', ibada zote ujenzi wake umejengewa juu ya misingi ya sunna na misingi ya kufuata. Ibada yote imejengwa kwa misingi ya sunna na misingi ya kufuata. Sikia maneno ya ulama, la ala alhawa wal ibtidai, si kwa misingi ya matamanio na hawa na kuzusha. Tazameni uzushi leo, kila kukicha pale wanapotuambia hamuoni, kila kukicha huzidi. Twaona kikweli Kila kukicha mwazidi kuchefua, kila kukicha mwazidi kufanya uzushi. Ni maneno ya ushuhuda yatokao kwenye ndimi zenu. Sisi tuifuata ya Mtume, kwa sababu ibada ujenzi wake kwa misingi ya sunna na kufuata, si kwa matamanio na uzushi. Haya nimeyapata kwenye safha 37 Sharhu Tahawiya. Kisha pia wandhuril fatawa li Ibn Taymiyyah, tazama fatawa Ibn Taymiyyah volume ya 4 safha 160. Qala al-Imam Ahmad, amenukuu Imamu Ahmad asema, asemaje Imamu Ahmad? Man alima tariqa al-haqi, yoyote mwenye kujua barabara ya haki. Sikilizeni, yoyote mwenye kujua barabara ya haki, sahula alayhi sulukuhu, huwa sahali kwake kuiandama. Mwenye kujua barabara ya haki huwa sahali kwake kuiandama. Wala dalila ala tariqi ila Allah, hakuna dalili, hakuna muongozo wa barabara ya kwenda kwa Mungu illa mutaba'ata rasuli sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye lipi na lipi na lipi, fi ahwalihi, katika hali zake zote, wa aqwalihi, na maneno yake yote, wa af'alihi, na vitendo vyake vyote. Haya yako katika volume ya kwanza safha 165 katika Miftahu Dari Saada cha mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah ambaye ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kisha Ibn Taymiyyah akasema tena, sikilizeni vizuri, asemaje Ibn Taymiyyah? Fa kullu man ittaba'a ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kila mwenye kumwandama Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah fallahu kafihi, Allah atamtosheleza yeye. Wataka kutoshelezwa na Mungu kwenye yote yako? Wataka kukingwa na Mungu kwenye yote yako? Kukingwa kwa Mungu si albadiri. Albadiri nini? Ahlul Badri ni watu wa Badri, hawadhuru hawanufaishi. Wataka kukingwa na mambo Allah, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakingwa na yote. Hii ndio ramani. Albadiri kuicha vishehe vishehe va kula kunde za ufu, kuja kukupigia mazunguo mazunguo ambao hayana kitwa hayana miguu, yote ni katika jumla ya kuharibu lingaweko zunguo, kwa sababu yako tuliowekewa sisi, tuliowekewa hukeuka mpaka tukaharibu. Waislamu watukufu, sikilizeni maneno ya kina ya ulama wetu. Fakullu man ittaba'a ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kila alomwandama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fallahu kafihi, Mungu ni mwenye kumtosha yeye, wahadihi, na ni mwenye kumuongoa yeye, wanasiruhu, na ni mwenye kumpa nusra yeye, kumpa ushindi. Isitoshe, waraziquhu, na ni mwenye kumruzuku yeye. Wataka ruzuku, muandame Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuata sheria. Ukimwandama Mtume ndio umemwandama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yako katika safha 221 katika Al-Qaidatul Jalila. Ili kusiwa na mushkili kwa mwenye kutaka kuangalia, ende akaangalie, kwa sababu mambo yamezidi ya uzushi, mambo yamezidi ya uchafuzi. Pana nadhuria zitakazokuja, wasije wakaona haya ndiyo ya asili, kukawa watu hupita wakicheza, hupita wakinena maneno ambao sivyo, hupita wakinena Mtume amesema na Mtume sallallahu alaihi wasallam uko mbali na aliyosema. Fala haula wala quwwata illa billah. Ukiangalia mambo hivi sasa yanavyoenda, hayo ambayo ni ya misingi ati wao kusema ni ya kumpenda Mtume na kumtukuza, ndiyo wamechefua tena kuchefua kabisa kabisa kabisa, na kila kukipambazuka kwa zaidi. Chukua maneno ya roho kupita kwa ulama wetu walotutakia mema Kwa kuutumikia huu Uislamu kiitakiwavo, kwani walikuwa hawataki kufanya khiana, kumuhini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa walichosoma. Walaysa li ahadin, sikia maneno, haimpasi yoyote an yadaa aqidatan, kuweka akida, wala ibadatan, wala kuweka ibada, min indi nafsihi, kutoka kwa nafsi yake, kutoka kwa nafsi yake. Bal alayhi an yattabi'a wala yabtadi'a, bali ni juu yake afuache, asizushe. Wayaktadia wala yabtadia, aandame, kwa sababu an yaktadia fa'ala mithla fi'lihi, afanye mfano alivyofanya. Wala yabtadia, wala siwe yeye ni mwenye kuanza. Hii sharia hakuna nafasi ya mimi kuanza jambo wala wewe kuanza jambo. Huu ndio ukweli. Sharia haimpi mtu nafasi ya kuanzisha lolote, kwa sababu sharia misingi yake kwa dalili, na hana nafasi mtu yoyote wa kuweka lolote namna atakavyoliona mzuri, kwa sababu Mtume alikuwa ni mzuri, alopewa sharia mzuri na Mungu mzuri aliyoiita jamilun, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mungu ni mzuri apenda mazuri. Kinyume hautokuwa uzuri wa Mungu kwa kufanyiwa uchafu na uchafuzi katika sharia safi tukufu. Maneno mazito mno ya ulama wetu. Ar-Raddul Wafir, safha 93. Ibn Taymiyyah asema, man faraqa dalila, yoyote mwenye kujiepusha na dalili, yoyote mwenye kuipinga dalili, dhalla sabila, huyo amepotea na barabara. Mwenye kupinga dalili amepotea na barabara. Na dalili ni ipi, Waislamu waheshimiwa? Wala dalila illa bima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, na hakuna dalili isipokuwa kwa lile alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Volume ya kwanza safha 85, Miftahu Dari Saada. Kwa nini? Kwa sababu mafunzo ya Mtume si mafunzo ya shaka na wasiwasi na udanganyifu danganyifu. Hapana, mafunzo ya Mtume ni mafunzo ya uhakika, kama tunavyosema ni mafunzo ya hakika alotufunza Rasuli, yasiyokuwa na shaka, yalosukwa kwa dalili. Mtu mwenye kuyashika ni wepesi kuwasili kwa Mola wake Jalali kwa kupacha uokofu. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Haya ya Kiswahili nimeyaunganisha na kauli ya al-Imamu Malik. Sikiliza Imamu Malik asemaje? As-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ni jahazi ya Nuhu, sunna ni mashua ya Nuhu kwa lugha nyingine. Kwa hivyo ikiwa sunna ni mashua ya Nuhu, man rakibaha naja, yoyote mwenye kuipanda jahazi la sunna ambalo ni safinatu Nuh ataokoka. Wa man takhallafa anha halaka, na mwenye kukhalifu achi asipande, gharika, ataghariki. Wasemaje? Waloambiwa pandeni kwenye hii jahazi wakapanda, waliokoka wakokoka. Walokacha kupanda kwa kiburi, ikiwa mmoja ni nchwa numba, na hawa wachwa nyumbani ndivyo venye matatizo, kwa sababu mvundati mwanati, wachwa kwetu ndivyo wanavyosema. Ule mwenyewe ndiye mvundifu wa mambo. Mvundati ni mwanati, alaysa kadhalik? Hii maana mvundati mwanati, mvundati ni mtu mwenyewe wa pale pahala, alaysa kadhalik? Msije mkatafsiri vingine ukasema kuna nchu huitwa mwanati na Bahero amesema mvundati mwanati. Ndio sawa, wala unaonichukua kamera usikenseli hicho kifungo, kwa sababu watu wana wasiwasi.
Mvundati mwanati ni msemo husemwa kwa sababu mwenyewe ndio matatizo. Angalia balaa tunazozipata, balaa zilizoko katika mujtama, utamkuta aliye karibu ndiyo mwenye matatizo kuliko mtu wa mbali. Ndipo mpaka wenye kunena wakanena, rubba ba'idin anfa'u min qaribin, huenda mtu wa mbali akawa na manufaa zaidi kuliko mtu wa karibu. Ya salam, ni kweli maneno ya Imamu Malik. Ibn Mas'ud na yeye asemaje? Ibn Mas'ud asema, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala musizushe, hakika mumetoshelezwa. Mukiambiwa hakika mumetoshelezwa, aliyewatosheleza ni nani? Ni Mungu aliyoweka sharia. Mutapata kitu kiwe sharia kilichosahuliwa na aloteremshwa sharia. Ila aina tadhhabuna ayuha almubtadi'una alkhurafiyun, mwendapi na bid'a zenu na ukhurafi wenu? Suhailu Tustari, sikiza maneno anavyosema, ma ahdatha ahadun fil ilmi shay'a, hatozusha yoyote katika elimu chochote. Hii elimu jamani ni amana. Elimu nini jamani? Ni amana. Walopewa elimu lazima wawe waaminifu. Nasalullah salama. Elimu ni amana, wenye elimu lazima wawe waaminifu, na kinyume cha uaminifu ni khiana. Usifanye khiana katika elimu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuruzuku. Maneno ya Suhailu Tustari yasema, ma ahdatha ahadun fil ilmi shay'a, hakuzusha yoyote chochote katika elimu, illa suila anhu yaumul qiyama, isipokuwa mtu ataulizwa na kile ambacho amekizusha siku ya kiyama. Fa in wafaqa sunnata, kikiafiki sunna, salima, amesalimika, amepata salama, amani. Wa illa, kama hakikuafiki sunna, fala, hana amani mtu kama huo. Ndiyo sunna ikafananishwa na jahazi la Nuhu. Hafidh Ibn Rajab rahimahullah naye akasema, alladhi yata'ayyanu 'ala almuslim, lile linaloainika kwa Muislamu, al-i'tina'u bihi, kubidika nalo ni lipi? An yabhatha amma jaa 'anillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kutafuta yale alokuja kutoka kwa Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akiyapata kutoka kwa Mungu na mtume wake, thumma yajtahidu fahma dhalika, kisha ajitahidi kufahamu hilo. Sisi tabu yetu hatutaki kufahamu, huvutwa na falsafa na kuvutwa na maneno ya mantiki na kuvutwa kwa nahau nyingi. Nahau, ukiwa na nahau utamshinda Mtume Muhammad alopewa Qur'an mfasihi, aloshinda mafasaha wakati wake. Qur'ani hii kashinda mafusaha na bulagha kwa ulimi wa Mtume Muhammad, mpaka wakaona haya hayatoki kwa mtu, yatoka kwa Mungu haki wa watu. Leo atakutuletea nahu zako na balagha zako kwenye dhikiri zako za kukohoa, hiyo itakuwa kwamba kwa ni dalili. Intabihu ayuha alikhwa. Thumma yashtaghilu bitasdiqi bidhalika, kisha ajishughulishe na kusadikisha hilo. In kana min al-umuri al-ilmiya, ikiwa katika mambo ya kielimu. Wa in kana min al-umuri al-amaliya, ikiwa katika mambo ya kivitendo. Badala wusahu, afanye bidii yake fil ijtihadi, katika kujitahidi, fi fi'li ma yastati'uhu min al-awamiri, katika kutenda anayowaweza katika maamrisho, wajtinabi ma yunha anhu, na kujiepusha yale ambayo yamekatazwa. Kisha watakunu himmatuhu, iwe mtu siku zote bidii yake masrufatan ila dhalika, ni yenye kupelekea nafsi iwe ni yenye kusurufiwa ila dhalika, kwenye hilo, la ila ghairihi, si kwa jambo lengine. Elewa ya Mungu, uyafahamu, ujishughulishe na kuyasadiki, upate taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tayeb.
Waislamu watukufu, hima za watu leo ziko wapi? Hima za watu wengi tunavyoona kama kwamba wanavyofanya ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna mambo kayaacha yakaja kuvumbuliwa na hawa watu. Astaghfirullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama siye mwenyewe alozaliwa, na siye kilele cha dini, na siye afanyao mambo watu wakamuiga. Alipoambia watu nyoeni, watu wakawa hawanyoi, mpaka mkewe
Akamwambia watanyoa vipi na wewe
hujanyoa,
akaonyesha kwanza yeye akanyoa,
watu wakafikia
kutaka kuchinjana vichwa
kwa sababu ya kumwandama
sallallahu alaihi wasallam.
kweli.
Pahala ambapo mpaka
Mayahudi
ambao ndio wenye
uadui wa
Uislamu na Waislamu, intabihu, hawa ambao ni maadui
Uislamu na Waislamu
walikuja wakati wakasema
wallahi mtume wenu hakuwata kitu chochote, hata alkharaata, mpaka kuingia chooni. Leo ikiwa tumefundishwa mpaka kuingia chooni, jama, kuna lengine la kusahalika na huu shuhuda umetoka kwa itirafu ya maadui, wal i'tirafu sayyidul adilla, kama wanavyosema wasomi wetu Waislamu watukufu. Sisi tutawaambia haya. Tutawaambia yapi? Tutawaambia hivi, nisikilizeni vizuri jama. Kipindi ni kipindi cha kuelimishana, watu wajue mwelekeo. Lisilokuwa la mwelekeo usilishike, na haki siku zote haijulikani kwa mkao wa watu, kama ni mikao ni mingi sana. Haijulikani haki kwa wengi wenye kutenda, hujulikana haki kwa dalili za kisheria. La yanbaghi limuslimin an yaghtarra bikathrati ma yaf'aluhu minan nas fi sa'iri al-af'ali, fa innal haqqa la yu'rafu bikathrati al-fa'ilin wa innama yu'rafu bil adillati ash-shar'iyya. Usilete dalili za kubambanya, leta dalili za misingi zisizokuwa na shaka, za kukubalika hata kwenye akili ziweza ingia. Vipi jamanini? Hivi tumwa kayaacha, hivi tumwa kayaacha alotumwa na Jalali, ndiyo sisi tukapata kuweka kwa jambo hili ya uzushi kupachika bila haya na kujali. Haiwi haki batili, ni bure mwajisumbua. Alhaqu haqqun walbatilu batilun, bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun walakumul wailu mimma tasifun, walakumul wailu mimma tasifun, walakumul wailu mimma tasifun. Mwachefua, lakini biidhnillahi alkarim hazichefuki maadamu ni amana ipo na iko wazi. Hakukubali mtu kutia mkono wake kuzidisha wala kupunguza. Waislamu watukufu, man arada hidayatan, yoyote mwenye kutaka hidaya, na nani anayekataa hidaya? Mafi. Yoyote mwenye kutaka hidaya, ya salam, biduni alkitabi was sunna, bila ya Qur'ani na sunna, faqad dhalla at-tariqa, mtu huyo amepotea barabara. Sikia maneno haya, na hapa takupa shindikizo la maneno ya wasomi. Qur'ani tukufu ni kitabu cha mafanikio. Yoyote mwenye kutaka kufanikiwa kwa kisichokuwa kitabu cha Mungu hufanikiwi. Hufanikiwi kwa burda Wala hufanikiwi kwa Barzanji, wala hufanikiwi kwa Sumtu Durar. Utapata mafanikio kwa kitabu Allah alladhi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hapo ndipo penye mafanikio. Mwenye kutaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi. Qur'ani ni uongofu. Mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki. Man arada hidayatan biduni alkitabi was sunna faqad dhalla at-tariqa. Haya tumeyasuka kwa siligi gani ama kwa sengenge gani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema man ibtagha alhuda fi ghairi alkitabi was sunna, yoyote mwenye kutaka uongofu kwa kisichokuwa kitabu na sunna, lam yazidhu illa bu'da, hakutonzidishia chochote isipokuwa kuwa mbali. Angalia sisi kuwa mbali na maadili ni kutaka mambo kwa kisichokuwa kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Imam Az-Zuhri rahimahullah, na Imamu Zuhri Mungu amrehemu asema al-i'tisamu bis-sunnati najatun, kushikamana na sunna ni uokofu. Waqala al-Imam Ibn Abdul Barr, na amesema Imamu Abdul Barr, al-barakatu wal khairu kullu, Waislamu heshimiwa, al-barakatu wal khairu kullu, baraka na khairi zote, fitibai adabi rasuli, ni katika kufuata adabu ya Mtume, wa mtithali amrihi, na kufuata maamrisho yake, wal ibtida'u, na kuzusha, sababu dhalali fi dunya, ni sababu ya upotevu katika dunia. Na hii ni riwaya ya Muslimun fi sahihihi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hata katika khutbatul haja asemaje? Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala, kwenye riwaya Muslim. Qala Ibn Mas'ud, kumalizia khutba yetu ya leo, al-iqtisadu fi sunna, kufanya iktisadi katika sunna. Kufanya iktisadi katika sunna, usikeuke mipaka kabisa, hata kwa lililosihi, hata kwa lililo sawa usikeuke mipaka. Kwa lililo sawa pia fuata kwa kiasi. Ittabi biqadri taqati wal istitaa duna ifratin wala tafrit. Hii ndiyo mizani ya sharia, ndugu zangu katika imani. Al-i'tisamu bis-sunna najatun, al-barakatu wal khairu kullu fi ittiba'i adabi rasuli wa imtithali amri, wal ibtida'u sababu dhalali fi dunya. Rawa Muslim fi sahihihi qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. Akhtimu al-khutba biqawli Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema al-iqtisadu fi sunna ahsanu min al-ijtihadi fi al-bid'a. Kufanya iktisadi katika sunna ni uzuri zaidi kuliko kujitahidi kuzusha. Watu sasa bidii yao kuzusha tu maneno ya vituko vituko, twasikia kila mfungo sita, mara mfungo sita huko ametoka haya, mara ametoka haya, mara ametoka haya. Hubandikwa tu ulama, hubandikwa tu salafu na saleh. Bali mtu ikiwa haogopi kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataogopa kumbandika mtu mwingine. Nasallallahu salam. Nahitimisha khutba yangu kwa neno la Abu Bakar lenye maana sana, lakini nitaliunganisha kwenye khutba inayofuata inshallah. Weka miadi na mimi, wata tuweke wazi mambo ili wenye kutaka mambo wafahamu mambo yalivyo. Msikiliza Abu Bakar Siddiq asemaje? Na nyote hapa tuna akili zetu, alhamdulillah ala ni'amihi wa karami. Hela chi akilini hili neno la Abu Bakar, kwenye mengi nimeyakata, tayaunganisha khutba inayofuata. Asemaje Abu Bakar? Lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bi wa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha an azigha. Huu ni Abu Bakr Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alonkubali hayyan na akatoa ishara kabla ya kufa kwake uongozi uwe ni Abi Bakr Siddiq. Halika man halak an bayina Wa yahya man ahya an bayyina, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Sikiliza maneno asemaje Abu Bakar, lastu tarikan shay'an, mimi si mwenye kuata chochote, hata si ashay'a. Lastu tarikan shay'a, shay'an, chochote. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi, ambacho mtume alikuwa akikifanya, illa amiltu bihi, isipokuwa nikifanya. Kwa hivyo kama mtume alijisomea maulidi siku ya mazazi, Abu Bakar angefanyaje? Haachieni akilini, ni msiangalie wali tu jamanini. Chini akilini mambo ya mtume. Kisha semaje? Wa inni, na hakika yangu mimi, akhsha, nachelea, naogopa, in taraktu shay'an min amri, kiata chochote katika amri zake, an azigha, nisije nikapochoka, nisije nikapochoka nikapotea. Kwa hivyo lolote chochote alichokifanya mtume, Abu Bakar kwa mujibu wa taarifa yake nilikifanya, kwa sababu nachelea kilichoamrishwa na mtume nsije nikakifanya kapotea. Ukiulizwa Maulidi alisoma mtume? Hakusoma, si alozaliwa. Abu Bakr Siddiq? Haa. Umar ibn al-Khattab? Haa. Ali ibn Abi Talib? Haa. Uthman ibn Affan? Haa. Al-qurunu thalathati al-fudla? Hakuna. Kazuka wakati gani? Yaliyozuka baada ya kufa mtume kwa karne 600. Jamanini, jamanini, taritibuni. Lakini haki ni haki na batili ni batili. Sisi tuwe na jitihada katika kutaka kuelewa mambo, na tumuombeni Mungu taufiki tukite na kubaki kwenye mambo. Fa inna asdaqal hadith wa khayral hadi wa sharral umuri wa kulla muhdathatin wa kulla bid'atin wa kulla dhalalatin wa kulla dhalalatin fi nnar. Mumepokea na kuitikia kwa utaratibu ili mupate kuielewa hii. Alaysa kadhalik? Kwa nini? Kwa sababu jambo la sawa, jambo la sawa, mtu hata sauti yake huwa ni ya wasatia, si kubwa ya kupita kiasi, si ya unyamafu kabisa. Kama ingekuwa ni kasida hapa, alaysa kadhalik? Kuna watu hivi sasa wangepanda majadi. Kuna kumsifu mtume mpaka ukapanda marohani. Ya cheni haya ni akiba ya Ijumaa itakayofuata, ili tuyaunganishe haya, tujue ukweli uko wapi, na ukweli ushabainika. Maadamu wajua sukari na chumvi kuwa na tofauti, chumvi huichi kwenye maziwa na sukari huichi kwenye tui, sio? Na yote twayafahamu, nkutaka na kutotaka, kwa sababu ya magurupu na mikao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilmi ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Aqimis salah.